Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Kayfa TV Online, kwanza kabisa nikukaribishe katika Kayfa TV Online, lakini pia nikuombe kwa wewe ambaye kwamba bado hujafanya kitendo cha kusubscribe channel hii uweze kufanya hivyo. E bwana, Kayfa TV Online leo imepata taarifa ya kwamba haya maeneo, haya mazingira ambayo unaona hapa ni mazingira ambayo kwamba kunafanyika ibada ambayo kwamba ni ibada ya kuchinja. Kama unavyojua leo ni al-yawm yaumul Eid al-Adha, kwa hivyo hapo ni zoezi la kuchinja, na hapo zipo mbuzi 180 na ng'ombe watano. Wazamini kutoka Misri wako hadhiri hapo kwa sababu ya kuweza kuchinja wanyama kama unavyoona hapo. Wanyama hao wanachinjwa alafu wanaenda kugaiwa watu wananchi wa Kiislamu pia na wasiokuwa Waislamu kama unavyowaona mazingira kama hayo. Wote wanasubiria kupata sadaka ambayo kwamba wametoka wadhamini kutoka Misri, na hapo kama unavyoona wananchi wamejaa kweli kweli kabisa kwa sababu ya kusubiria sadaka. Sio kwamba watu hao wote ambao hawana wamekuja hapa hawana pesa, bali pesa wanazo, isipokuwa ni kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuja kupokea sadaka hizi, kwa sababu anayetoa sadaka anapata ubora mkubwa, na yule ambaye kwamba anapokea sadaka naye pia anapata. Huyo unayemwona hapo ndo mfadhili kutoka Misri ambaye ndo aliyotumwa kuja kuwakilisha zoezi hili la kuchinja, ikiwa ni ibada kabisa ya siku ya leo. Na huyo mwanamama ambaye unamuona hapo ndiyo mkuu wa wilaya wa hapa Manyoni. Huyo ndio mkuu wa wilaya wa hapa Manyoni, naye alihudhuria katika viwanja hivi kwa sababu ya kushuhudia tukio zima la kuchinja wanyama hao. Kwa hivyo ndugu zangu, mtazamaji wa Kayfa TV Online Islamic, lakini kumbushi pia uweze kusubscribe channel hii ili uweze kupata video ambazo kwamba zimepita na video ambazo zitakuja huku mbeleni. Huyu anayezungumza hivi sasa ni Sheikh Al-Imam Mwalimu Karaba, naye akizungumzia kuelezea ukubwa wa siku hiyo na siku umuhimu wa siku ya leo, siku ya Al-Yawm al-Eid, lakini pia vile vile kumkaribisha mkuu wa wilaya kuweza kuzungumza na wananchi kama walivyohadhiri katika sehemu kama hii. Na hiyo gari ndiyo ambayo kwamba imehifadhi ng'ombe, mbuzi na kondoo wakiwemo 180 insha Allah. Wote watachinjwa hapa na wote watagawiwa katika viwanja hivi. Hivi sasa anazungumza Sheikh Kalaba anazungumza hivi sasa kwa sababu ya kumkaribisha naye pia vile vile mkuu wa wilaya. Lakini Sheikh Kalaba hapo anachokifanya yeye ni kutoa tafsiri. Alikuwa akizungumza mfadhili kutoka Misri akitumia lugha ya Kiarabu, basi Sheikh Kalaba akiweza kutoa tafsiri, na maana kutufahamisha wale ambao kwamba hatufahamu lugha hiyo ya Kiarabu insha Allah. Kwa hiyo kama unavyoona hapo watu wanasubiria kitoweo kabisa, na hivi sasa ndo anazungumza sasa mkuu wa wilaya, kwa sababu sehemu hiyo ni sehemu yeye ni mhusika mkuu katika mji huu, wilaya hii ya Manyoni. Kwa hivyo ni lazima naye pia aweze kuzungumza na wananchi wake katika sehemu kama hii. Haya ni mambo adimu sana, ni kitu ambacho mkuu wa wilaya amekifanya adimu sana, ambacho sehemu zingine kama alivyozungumza mfadhili kwamba hajawahi kupita sehemu yoyote na kukuta kiongozi wowote wa serikali akahudhuria katika viwanja kama hivi, lakini kwetu sisi imekuwa ni ajabu sana mkuu wa wilaya naye pia kuhudhuria katika sehemu kama hizi. Kwa hiyo mfadhili naye pia ameshukuru sana kwa jambo hilo, lakini pia hapo mama yetu naye huyo anamshukuru mfadhili wetu kwa kuweza kutoa sadaka zake hizo. Hivyo ndugu zangu, kama unavyoona hapo, lakini pia huyu mkuu wa wilaya naye amepewa Ataenda kukabidhiwa sadaka yake na mkuu na kiongozi huyu kutoka Misri inshallah. Na ile pale ndo gari lake, gari la mkuu wa wilaya kama unavyoliona. Na hapo sasa anatoa shukurani kwa wananchi wote ambao wamehudhuria maeneo kama hayo. Kwa hiyo hapo akiwa yupo na viongozi wake wengine wakubwa wakubwa katika serikali yake insha Allahu taala. Ya mtazamaji wa Kayfa TV online, hapo sasa zoezi linalofuata ni zoezi la mkuu wa wilaya mama yetu huyo kwenda kukabidhiwa sadaka yake almaalumu kabisa ambayo ameandaliwa special kwa ajili yake. Na mimi mpaka kufikia hapa, mtazamaji wa Kayfa TV, takuwa nimekukamilishia taarifa hizi ambazo kwamba tumezipata asubuhi ya leo insha Allah. Endelea kufuatilia Kayfa TV online, lakini usisahau kusubscribe channel hii na kucomment pia vile vile na kulike, hata kushare video insha Allah. Wabillahi tawfiq.